Mina taabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa, nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wa kunifariji, niko matatizoni, baba mama simuoni, hiki kifungo gani kinaumiza? Kuna muda nalia na muda na nyamaza, wapi walimwengu nilipowakwaza, basi niambieni, oh, niambieni.
Jamani, mbona misukosuko imenizidia? Mara nimekabwa, mara nimeingiliwa na watu sieleweka ndani, mara nimejikuta nje. Mbaya zaidi, yani mume wa rafiki yangu kabisa. Hapana, kuna shida gani hapa? Je, nikuombe ushauri kwa rafiki yangu Nancy, huenda kanishauri kitu kizuri. Odi,
Karibu.
asante. Kwema?
Kwema, karibu dada. Asante. Karibu ndani. Karibu.
Haya.
Hey, dada karibu.
Asante.
Yaani tuko hapa tu tumepoa poa, hata TV hatujawasha. Mume wenyewe hamna. Karibu dada.
Mnaendeleaje lakini?
Si hatujambo.
Dogo naye anasemaje?
Ah, yule dogo hajambo. Mungu anasaidia.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuja hapa na shida.
Shida gani tena mwenzangu?
Ndugu yangu, juzi hapa nimekabwa.
Pole. Umekabwa na nani?
Nilikabwa na mtu simjui, lakini baadaye kuna yule kijana alikuja kipindi kile kwenye kikundi.
Ehe.
Akasema, akawauliza tunamtafuta JB. Huyo kijana ndio alinisaidia.
We.
Alafu tena nikakutana naye kesho yake akaniambia yule aliyekukaba unamjua? Nikamwambia simjui. Akanipeleka mpaka kwa rafiki yangu Ivona.
Mhm.
Mumewe ndo aliyenikaba.
Mume wa Ivona? Rafiki yetu?
Si ndo mimi nikashangaa. Sasa maana matukio yaniishi, mara nimejikuta nimelala korongoni. Mara nimejikuta sijui ndani kuna mauzauza. Yaani vitu ni hivi. Nilikuwa nataka naomba ushauri shoga yangu. Hauna mganga unayemfahamu? Niende hata kwa mganga.
Mganga yupo, lakini ni mbali, una hela?
Yaani hapo kati ya watu wawili, nikipata mtu wa karibu wa haraka, kwa sababu hii shida ni nzito.
Mhm.
Nipate mtu wa karibu ambaye naweza nikatatulika haraka, lakini kama mbali sasa kusafiri mikoani, mkoani mbali.
Eh, ni mkoa.
Kwa hiyo tutafanyaje?
Mchungaji hauna.
Ah, mimi sasa hapo ndio umeniweka pazuri. Unipeleke kwa mganga bora tena kwa mchungaji.
Ah, sina shida, unapokuwa na shida unaenda popote, Mungu mwenyewe atajua unaponea wapi.
Kwa mchungaji, mchungaji yupo.
Mchungaji utampata, eh? Tunaweza kumpata, nashukuru. Anapatikana mbali.
Ah, mchungaji yeye yupo karibu.
Sasa si inabidi labda mpaka uongee naye kwanza, umuelekeze, alafu baadaye utaniambia basi kwamba tuende lini.
Mhm. Sawa.
Nakusikiliza ndugu yangu, maana na hali mbaya.
Sawa tu rafiki yangu, mimi nitamtafutia mchungaji, nitaongea naye, nitakupa majibu.
Sawa, hamna shida.
Sawa, niambie mambo mengine.
Hivi mbona maneno ya mtaani mbona kama vile ameshazagaa sana? Huyu Deriki nilionaye kweli atakuwa mchawi kweli? Mbona simuelewi? Mara saa zingine anaongea peke yake. Mara saa zingine anaondoka bila kuniambia. Naweza nisiamini, kumbe itakuwa kweli. Mbona siku ile kwa mganga nilienda, mbona sikupata jibu? Sasa sijui hapa msaada wangu utakuwa nini, hata sielewi yani. Au nimuite, nimuulize. Nitakaa na hofu mpaka lini? Hebu ngoja nimuite. Ngoja nimuite. Deriki! Deriki! Njoo ndani mara moja.
Ah, shikamoo mama.
Marahaba.
Eh,
Habari ya kushinda.
salama. Hapa nilikuwa nasali humo ndani. Mpaka ulivyokuwa unaniita yani nimekuwa tu kama kushtuka. Ila nilikuwa nasali. Unajua kuishi bila Mungu bana. Hapana kabisa. Nilikuwa nasali namuomba Mungu anisaidie kwenye mambo yangu.
Na kweli dunia hii bila kuomba mambo yetu hayajaenda vizuri.
Yani eh, ah, kweli yani mimi mwenyewe napendaga sana kusali kama wakati huu nakuta wakati sijaenda kazini huko nakuta nashinda humo ndani na Biblia kubwa. Hey, nikianza kusali ah, we sema hata sasa hivi nikakuchukulia.
Ni kweli, mbona sijawahi kuliona? Au unanidanganya tu kwa vile tuko hapa.
Ah, we hapana. Mimi nasali sana. Nampenda sana Mungu. Kwa hiyo mama, yani maisha haya inabidi utangulize kwanza Mungu. Ukimtanguliza Mungu, mambo yako yanaenda sawa.
Kweli.
Yaani
Na ukianza kuangalia sasa hivi maajali kibao, sijui nini. Yaani ni jambo la kushukuru tu tunaomba wanangu.
eh,
Sio tunakaa bila kuomba.
sinawashangaa kama juzi. Yaani juzi kuna mtu kapata ajali pale mpaka mimi mwenyewe barabarani nikapiga magoti pale pale nikaanza kusali nikasema, Mwenyezi Mungu ipokee roho ya marehemu kwa sababu namjua Mungu.
Barabarani. Na hewa ya ukweli, msio mnapenda kuongopa.
Eh, we
Unajua siku zote uongo ni mbaya.
kwenye neno la Mungu mama, asifanye mchezo. Yaani mimi sifanyi mchezo.
Nitashukuru kama kweli.
Hivi leo Yanga wamecheza au?
Yanga alicheza jana bwana. Mbona umesahau na wewe?
Ratiba zimekuwa kibao, yani mpaka nasahau, yani mpaka ratiba za mipira. Sema hawa si watani, mimi mshabiki wa Simba. Sasa masuala ya Yanga mimi naangalia za Simba basi.
Ndio maana hutaki kuwafuatilia.
Ndio hivyo mama.
Nashukuru.
Ah, ndio hivyo eh.
Nashukuru tuwe tunafurahi, tunacheka, Mungu anatusaidia, tunakucha salama.
Eh, asema mama, sasa wewe mbona umebandika mshabiki wa Yanga? Eh? Hata sura
Mimi ni mshabiki wa Yanga tena kindaki ndaki kabisa, sio utani.
sasa basi usi unaniita humu ndani, bora hata tukitaka kuongea unatoka nje tunaongea.
Bora tu tunakaa nje. Sasa wewe ni mtoto wa nyumbani, huwezi kukaa nje basi.
Ah, sawa bana, ila nikiangalia masuala ya Yanga bana, mimi najisikia vibaya.
Sasa kama ndo hapo mtoto na mama mtaleta ugomvi ndani ya nyumba naona.
Hamna. Ah, vipi mambo mengine sasa mama?
Mambo mengine ni mazuri mwanangu.
Ah.
Nimependa tu kukuita, tupige story.
I say.
Saa zingine mama na mtoto lazima akae, waongee, maisha tunayokuwa yanaendaje, ona jaji hivi juzi si uliona na wewe? Nimekaa tu hapa na wewe unaona. Usingenisaidia wewe sijui ingekuwaje.
Ah, wale wana kikundi wale. Ah, wale hamna.
Yaani usingenisaidia. Kwenye kukopa, haka tunacheka, tunafurahi sasa kwenda tu pale ngoja nitafute sasa niregeshe ndio tatizo.
Ah, wewe watu siwaze kuhusu masuala ya vikundi haya. Achana nayo.
Kumbe.
Achana nayo kabisa. Kwanza wale watu wewe kwanza ulivyoona ile vibe wanakuja na vibe 10,000 tu wanaleta nani zension kama hiyo.
Hata mimi nashukuru kwa kweli. Ulivyonisaidia tena nyumbani.
Eh? Ndio maana nikakushauri mamangu, hata hivyo vikundi achana navyo.
Nashukuru kwa kunisaidia. Kumbe.
Kwanza hata kama vinasaidia ila sio kwa kiasi kikubwa. Umeona?
Useme nikope tu, nipunguze kukopa.
Punguza kukopa.
Basi.
Wewe punguza kukopa. Lakini na wewe sasa pale ulizingua. Wewe unakopaje alafu unaenda kutumia ile ya watu?
Sasa nilikuwa na madeni mengine jamani. Yaani madeni mengine ndio
Bora hata ungenishirikisha sasa. Wewe ungenishirikisha.
nijueje? Yaani ile pale ilikuwa ya siri tu.
Ah.
Nilifanya kama siri kwamba nitaipata tu.
Aya, wewe. Yaani bora hata unge
Tena simu inalia.
Ah, simu ya ghafla hii hapa. Halo? Ah, mbona haongei huyu?
Halo,
Halo.
kuna shida hapa nyumbani.
Naongea na nani?
Unaongea na wewe usitokee nyamba siku leo kulivyokuwa tumeingiliwa na watu kuja ukasema tu na amani kuna usalama.
Aha, okay. Kwa hiyo ni mmoja wa wale ambao niliwaelimisha kidogo.
Ndo mwenye nyumba sasa mimi mwenyewe naishi.
Ah, lakini niliwaambia masuala ya uchawi msiamini.
Sasa sielewi maana mauzauza mbona kama yamezidi.
Kwa hiyo unataka nije hapo?
Eh?
Unataka nije hapo?
Eh.
Haya sawa, hamna shida, nakuja sasa hivi, nipo kwa ajili yenu.
Haya.
Haya, nakuja sasa hivi.
Huyo naye tena nani?
Mama, unajua watu wengi wananitegemea sana. Huyu mama anaumwa, anataka nikamuombee. Umeona? Kwa ndio.
Ndio umeshafikia huko?
Yaani hapa naenda kumuombea, napiga maombi pale hivi narudi. Mama, hii simu ni ya ghafla, lazima huyu mtu nimsaidie. Unaona? Tutaongea mama baadaye. Ngoja mimi ni.
Haya mwanangu, na mimi nakuombea safari njema.
Haya sawa.
Msaidie na huyo.
Haya, asante mama.
Haya.
Haya.
Maombi. Mbona nasikia mengi mengi sana tena ya uchawi, tena nisikie nini? Hivi kweli nimwamini huyu mtoto ni mchawi au niamini ni mtu wa Mungu?
Ninataabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa, nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wa kunifariji, niko matatizoni, baba mama simuoni, kifungo gani kinaumiza.
Lakini haya ya uchawi naomba Mungu usinanie. Hebu yashinde. Huyu mtoto atakuwa mwema. Nisimpeleke huko mtoto wa watu maskini ya Mungu. Mungu naomba nisamehe, maana nilikuwa na mawazo mabaya.
Kuna muda nalia na muda na nyamaza, wapi walimwengu nilipowakwaza, basi niambieni, oh niambie.
Sasa unaogopa nini? Nisikilize. Wewe umeshajua kuwa mimi ni mchawi. Kama una kumbukumbu vizuri, uliona kwa Mama Festo. Mimi ni mchawi. Lakini Hautaki kumwambia mtu yeyote.
Kumbe wewe ni mchawi?
Kaa kimya. Ole wako mwambie mtu. Ulikuwa unaenda wapi?
Kwa Lydia.
Utakuja kesho. Ondoka.
Sababu amesema anakuja sasa hivi, ngoja nimsubirie hapa hapa.
Ah, za jioni.
Salama kwema?
Kwema.
Za utokako?
Safi. Yaani unajipigia kighafla?
Yaani kuna dharura hapa imetokea.
Okay.
Kuna matatizo siyaelewi elewi humu ndani mauzauza. Sasa maana scroll tuhakikishe kwamba usalama upo. Ndio maana nikasema nikutafute na wewe mwenyewe utugaia namba.
Sawa. Kwa hiyo bado unaamini uchawi?
Uchawi upo.
Lakini nilikwambia kwamba
siwezi kukataa kusema uchawi hamna, uchawi upo, uchawi upo, naamini kabisa.
Sawa, lakini nilikwambia kwamba serikali haiamini uchawi na sisi kama serikali yenyewe hatuamini hicho kitu, ila labda kama ni mambo mengine, labda vijana mtaani wamekuibia, naweza nikakusaidia.
Yaani hapa changamoto kwa sababu matukio yanakuja kwangu yameongozana mfululizo, yani sina muda wa kupumzika, yani linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili, yani mpaka najiuliza kuna nini? Maana nimetoka kuona mauzauza ndani, nimejikuta mtaroni, nimekaa sijakaa sawa, nimekabwa, nimeporwa, sasa Mungu wangu, kitu gani hichi nimekutana nacho?
Aha. Umekabwa?
Nilikabwa.
Sasa hilo ndo natakiwa mimi nilishughulikie la kukabwa. Lakini hayo masuala ya kichawi hapana, hatuamini hivyo mama. Lakini kwa sasa unaendelea vizuri?
Naendelea vizuri, nashukuru Mungu. Hata aliyenikaba pia nimemjua, nimeonyeshwa, nimemuona.
Aha, umemjua?
Nimemjua.
Na unapajua kwake?
Ndiyo, napajua.
Okay. Unaweza ukanipeleka sasa hivi?
Hapana, sasa hivi muda wa kupika, nataka nipike hapa.
Haya, hamna shida.
Labda siku nyingine kama nitakuwa na nafasi nitakwambia tutaenda.
Hamna shida, mimi nipo kwa ajili yenu. Na bado nafanya hiyo kazi. Kwa hiyo nipo kwa ajili yenu kuhakikisha usalama upo. Basi sawa, ngoja niingie ndani niangalie kama kuna tatizo lolote ili niweze kulishughulikia.
Hamna shida.
Sawa.
Kuwa na amani.
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo.
Fungua mlango tuangalie. Nadhani sasa umesharidhika kwamba ndani kuko salama.
Nimeridhika, nashukuru.
Okay, hamna shida.
Ukitokea shida nitakutafuta.
Haya, sawa, ila natamani sana unipeleke kwa hiyo kijana ambaye alikukaba.
Nitakuja nikupeleke, usijali.
Haya, sawa. Haya, ubaki salama.
Haya.
Mina taabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa, nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wa kunifariji, niko matatizoni, baba mama simuoni, hiki kifungo gani kinaumiza.